Yuko hapa. Haleluya. Nini ana shida huyu? Bado anachemka. Ananyonya maziwa yako. Ameanza kunyonya. Alikuwa hanyonyi. Aha. Huyu kwa nini alikuwa hanyonyi? Shida inaishi kwenye maziwa yake. Kwa kila akinyonya huyu jamaa anapata shida. Ndio maana kuna wakati alijaribu kukataa kunyonya maziwa. Bwana asifiwe. Sasa ile sumu iliyoingia kupitia maziwa, tunatamka nguvu ya Mungu imponye jina la Yesu, na usumbufu wote umwachilie tangu sasa. Mchukue mtoto. Kila usumbufu wa aina zote wenye yale madhara ya maziwa ya mama yake tunakomesha, tunakomesha na uchawi wote uliopitia kwenye njia ya maziwa na njia nyingine zote. Kwa damu ya Yesu tumetangaza uzima na uwe mzima, changamoto zote zinyamaze kimya kwa jina la Yesu. Nyosha mikono yako na wewe. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Wewe pepo uliyetumwa kuketi kwenye kifua cha mama wa huyu mtoto ili kuja kuharibu maziwa na yakalete changamoto kwa anayenyonya. Unanielewa wewe? Unanielewa? Mimi naitwa tetemeko la dunia. Wewe unaitwa nani? Kwa jina la Yesu Kristo tunapiga hiyo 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 pepo. Hiyo pepo. Hiyo pepo. Hiyo pepo. Hiyo pepo iliyoketi kwenye kifua. Kwa jina la Yesu, sogeza huko. Kwa jina la Yesu, moto. Moto. Moto kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, toka. Aha. Sawa. Kwani umefuata nini? Hebu niambie.
Hatoki.
Mlichofuata sijasema mimi hamtoki, mnatoka. Mlichofuata nini? Nini shida? Haya, jieleze basi. Umekuwa bubu malai, si ulikuwa unaongea?
Hatoki.
Nini umefuata kwani?
Mtoto.
Mtoto.
Eh.
Ili
aende kwao.
Wapi?
Kwao.
Kwa nini?
Aende kwao, wanataka kamuone.
Kwa hiyo aliyekwambia wewe uje huku nani?
Nimetumwa.
Na nani?
Nimetumwa.
Na nani?
Na wakubwa wao.
Wakubwa wao?
Eh.
Wa kwa mtoto.
Eh.
Kwa hiyo mlitaka mumuue au mumrudishe nyumbani?
Tumuchukue. Tumuue moja kwa moja, tumjue amekufa kumbe yupo.
Ah.
Eh.
Okay, kwani wewe unaitwa nani? Mbona kama umechanganyikiwa na kuona au ni mzimu? Mbona kama umechanganyikiwa wewe chizi mmoja au ni mzimu? Eh? Wewe si miongoni mwa machizi wanahitaji kwenda Mirembe au huko unafuata?
Tumepata mtoto.
Ehe. Kwa hiyo mkaambiwa myafanyeje maziwa?
Tuharibu.
Maziwa.
Tuharibu maziwa ya mama.
Ehe.
Na mama atumie madawa ayaharibu. Na ndo ameyatumia madawa, maziwa yameharibika. Amekunywa dawa ajifanya anasafisha nyota, kumbe anakunywa dawa kwa basi.
Oh. Okay. Lingine.
Lingine.
Lingine. Lingine. Swali la nyongeza.
Hamna.
Ha?
Lingine nadhani.
Nadhani yani sawa. Endelea.
Lingine mama mtu tutamchukua muda wote, hata mama yake akataze vipi, tunamchukua.
Mnampeleka wapi?
Anaenda kuolewa na mtoto.
Aha. Mlitoa nini mpaka mkatumwa? Mlimwaga damu ya nini?
Tumetoa ng'ombe, kuku mweusi.
Ng'ombe Ehe.
Tena kipindi yupo hospitali amefanyiwa Wawili.
Ehe. Mkamwaga damu. Mlimwaga damu milima gani? Milima gani?
Uluguru.
Uluguru. Uluguru Morogoro. Kwenye milima ile mikubwa.
Eh.
Oho, mlitabiri.
Mtaa wa Mvomero.
Ehe. Kwenye ile milima mikubwa mkiwa mnasema kwamba namna tulivyo mbali juu hivi. Ehe. Malizia sasa.
Malizia hata wewe.
Mimi nimeanza, malizia.
Siwezi.
Oya. Malizia bwana.
Siwezi.
Kwani hukuwepo wewe? Si ndio ulikuwepo kule ndio ukatumwa uje? Mko wangapi kwani?
Tupo kama
Ehe.
wa ngapi?
Acha unafiki basi, sema mko wangapi? Ina maana kumbe hata hesabu hujui, lione kwanza.
Tupo 14. 14.
14.
Tumefungwa mafungu mawili, 7 7, mimi ndo kiongozi wao.
Wewe ndio kamanda. Hii sura kama kiumbe fulani, muone kwanza. Sikia sasa. Mimi naitwa tetemeko la dunia. Sasa hivi nikihesabu 1 mpaka 3 huo umeshanyofoka, kinyume na hapo na kukata kichwa. 1, 2, 3, toka!
Kataa mmoja mwingine hapo.
Sikiliza. Wewe uliyesalia, wewe tunakukaanga.
Mtatutoa lakini hatutoki.
Tunakukaanga kwa mafuta yako mwenyewe. Kwa jina la Yesu, toka kila kilicho cha kwako, kila kilicho cha kwako, toka uyayo wa miguuni. Tunawasha moto. Agano lako la milimani tunavunja. Agano lako la milimani tunavunja kwa damu ya Yesu. Tunavunja agano lako lote la milimani kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo, milima yote uliyopita, maagano ya damu zote yaliyotumika kwa ajili ya wewe, kwa damu ya Yesu Kristo tunapiga hizo falme, mamlaka zote za kuzimu kwa damu ya Yesu. Maagizo yako yote tunayafuta katika ulimwengu wa roho, tunafuta kwenye mawe na majabali na milima yote, hayo mabaya yote mlioyaandika, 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 tunafuta uhalali, uhalali wote juu ya mtoto huyu kwa damu ya Yesu. Kila aina ya uhalali mliouandika juu ya huyu mtoto kwa damu ya Yesu Kristo, kila aina ya uhalali wote mlioandika juu ya huyu mtoto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto. Uhalali wote unavunjika, uhalali wote unavunjika, unavunjika, unavunjika na unateketea, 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 unateketea toka uyayo wako wa miguu mpaka unateketea hapo ulipo, unateketea. Mavazi yanakuteketea, mavazi yote ni moto, ardhi ni moto, kwa jina la Yesu. Mwache, mwache. Haya, haya, kimbia kama ulivyoingia. Wewe si nyoka, kimbia kama ulivyoingia. Haya, twende, kimbia. Ninakukatakata vichwa vyako, ninakukatakata miguu na mikono kwa jina la Yesu Kristo. Ninavunja hilo agano lote la mauti ulioliandika kwenye mikono, ulioliandika kwenye miguu, ulioliandika kwenye viganja, ulioliandika kwenye vidole, ulioandika kwenye kichwa na miguu na kifuani, moto. Ulioliandika tumboni, moto, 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 yes, moto, moto, kwa damu ya Yesu. Mara moja, mara moja, kimbia. Nina kazi nyingi. Haya, uliingia kwa njia moja, tawanyika kwa njia saba haraka. Haya, haraka, ninakusindikiza kwa nguvu za Mungu, ninakusindikiza na moto. Tunatakasa kila ulichoharibu wewe, ondoka nacho kila kibaya. 1, 2, 3, toka! Yes, kwa jina la Yesu, toka! Mungu, tunakung'oa Humu umeng'oka kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Hilo agano halitaweza kuishi tena, tumelivunja na damu ya Yesu inawazunguka. Damu ya Yesu imekomboa nyota, damu ya Yesu imekomboa nafsi yake, nafsi yake tumeirejesha hapa, na kwa jina la Yesu wewe ni mzima, mwili wa rohoni na mwili wa mwilini, kwa jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amen. Makofi kwa Yehova Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Wamama mnaninyima makofi, mnamnyima Bwana Yesu makofi.